Kisha Priska. Priska. Hapo hapo. Chini, juu. Yes.
Yaani mume wangu michezo hujaacha. Eh? Yaani kila siku mimi na wewe tu. Eh? Shida nini?
Nilikuwa naoga.
Ulikuwa unaoga eh?
Mm.
Mbona sabuni hamna kichwani, hamna kifuani, hamna miguuni, iko kwenye tumbo tu na kwenye mikono.
Eh.
Eh. Haya yote hayo sitaki kuyasikia, sitaki kuyanini. Eh? Nataka tu uniambie kitu kimoja. Yaani sitaki kujua hicho ulichokuwa unakifanya huko. Haya, huyo Priska leo tena nani? Huyo Priska anayekunogesha humo ndani mpaka unamaliza mambo yako unayoyafanya. Nani?
Mke wangu. Mimi najua nimekukosea mke wangu. Na siku zote wanasema kutenda kosa sio kurudia kosa. Naomba tu tukazungumzie ndani.
Hapo umeongea vizuri. Kufanya kosa sio kurudia kosa. Hili ulilokuwa unalifanya huku umerudia.
Eh.
Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili wala ya tatu. Ni kawaida yako. Mimi vyote hivyo nimeacha, nimekuuliza Priska nani?
Lakini mke wangu, usinisikilize. Unapozungumza hapa tunawafaidisha majirani. Maskini ya Mungu anaweza kaja rafiki yangu hapa akatukuta hapa tunaongea upuzi kama wote tunaonekana wote wajinga.
Kumbe unaona aibu. Kumbe unaona aibu eh?
Eh?
Unanielewa? Yaani swali langu hapa Priska nani? Sitaki kujua hicho ulichokuwa unakifanya huko. Angalia jinsi ulivyojichafua. Eh? Afu eti unajifanya naenda kuoga. Ndo kuoga kwenyewe huko.
Mke wangu, tukazungumzie ndani na kuomba chonde chonde.
Kwa nini hutaki majirani wasikie? Bora wasikie wajue unachokifanya.
Nisikize basi. Niko chini ya miguu yako. Naomba tu tukazungumzie ndani.
Ipi? Kwambiaje? Kama unaona aibu majirani kusikia hicho ambacho nani, na nakwambia sasa mimi nikitoka hapa naondoka. Upo? Muite huyo Priska aje aishi na wewe tuone kama atalivumilia ili sekeseke la umndani.
Nisikize mke wangu, hiyo Priska bana, hiyo picha tu bana, hiyo picha tu niliwaza nikajikuta natamka.
Picha? Picha ikunogeshe kiasi hicho? Eh? Mimi naondoka, muite huyo Priska tuone kama ataliweza.
Lakini hayo yote umeyataka wewe.
Nimetaka vipi?
Kila siku mke wangu mimi nikikomba unyumba unataka nikutongoze tena.
Ehe.
Wakati mimi nimekuoa.
Ehe.
Maskini ya Mungu, mimi nauza zangu kazini huko nimechoka. Nasema nafika zangu nyumbani huko. Nipumzike kidogo, mke wangu anetee uji ninywe tende nipate nguvu kidogo, eh?
Kwani wewe unanichukuliaje? Unanionaje mimi?
Nisikize basi. Na mimi sinaongea, eh?
Unanionaje? Unanionaje?
Sasa kwa nini unyime unyumba mimi? Mimi si nimekuoa.
Hebu niangalie kwanza juu mpaka chini. Kwa nini usinitongoze tena? Eh? Mi mwanamke, kawaida yetu ukitaka njoo kwa ustaarabu, niambie mke wangu, unanipetipeti, mke wangu hivi na hivi, maneno mazuri. Wewe ukifika tu mke wangu sasa vipi? Tunafanyaje? Unatakaje?
Mimi kabla sijaoa nakumbuka mimi mjomba wangu alikuwa ananiambia ukioa utastarehe, kwa sababu ukioa mke wako hatalala na nguo za ndani, atalala tu mtupu. Muda wote ukitaka utakuwa unapindua tu kama samaki, ukitaka tena unapindua tena kama samaki, utakuwa unakula chakula cha usiku na enjoy. Sasa mimi na enjoy kitu gani?
Wewe si unampenda huyo Priska? Anakunogesha mpaka huku bafuni unamtumia jina lake.
Mimi Priska simjui.
Sasa sikiliza.
Nisikize basi mke wangu.
Mtafute Priska ishi naye.
Nisikize basi mke wangu.
Mimi naondoka.
Mke wangu.
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Nisikize basi mke wangu.
Nimesema nitafute.
Eh? Nisikize basi mai. My dear. Naomba unisikize basi, eh? Unaondoka kweli? Haki ya Mungu mimi sirudi tena, sifanyi tena. Eh, angalia, sifanyi tena, sifanyi tena. Eh? Ah. Fresh tu haina noma. Mimi najua yote umeyataka wewe. Nimekuoa, alafu eti nikutongoze tena, kutongozaje tena? Wewe mkango unaona tena. Fresh tu enenda tu, mimi nitajipimia kama kawaida. Sababu hapa size yangu najipimia size yote unayotaka. Nikitaka ndogo, nikitaka kubwa, yote mimi najipimia fresh. Chap kwa haraka mimi wazungu wao. Ah, mami kapige tena. Nakumalizia. Kichapo unakiona kidogo kidogo.
Sasa kimebakia chini kipige chochote na kimaliza. Akibaki chochote inabaki na kujimaliza. La ujifreshe mwenyewe. Nenda na sikutaki tena mwenda zimwe. Eti, wewe nenda.
Ah.